Tofauti kubwa ya mtazamo wa Afrika katika kutatua matatizo yao na mtazamo mkubwa sana wa wenzetu kutoka nje ya Afrika kutatua matatizo yao, utajua katika mizani ya kufikiri. Utaona jitihada za muda mrefu za maksudi za kutatua matatizo yao, na utatizama jitihada za maksudi za Waafrika za kutatua matatizo yao katika changamoto zinawakabili. Utagundua kuna tofauti kubwa ya kifikira au ya miti ya upeo wa kufikiri katika kutafuta suluhisho ya kile kinachowatatiza jamii mbili hizi za Waafrika na sio kuwa Waafrika katika safari ya maisha. Leo nilibahatika kuzungumza na mtu mmoja asubuhi. Alikuja kunitembelea, tukawa tunajaribu kuzungumza mambo tofauti tofauti, lakini kubwa tulikuwa tunalitizama swala la corona kwa ndugu zetu waliokuwa Uingereza na mataifa ya Amerika na kadhalika, kutokana na harakati za chanjo na namna gani wanakabiliana na matatizo makubwa yanayowakabili katika safari yao ya maisha. Nikasema katika mazungumzo yetu hayo nikamwambia, ukitaka uone tofauti za kufikiri kati yetu sisi wa Afrika na wenzetu, tizama katika visa viwili hivi. Acha huko nyuma na mambo mengi sana ya kimaendeleo huko kote mbali sana. Tizama katika vitu viwili tu. Namna gani tunavyoyaendea matatizo yetu kwa maana ya kuyatafutia ufumbuzi pale yalipojitokeza na jitihada husika. Leo ukitizama wanaougua HIV Uingereza, hacha kuhojiwa matumizi ya dawa jinsi yalivyo, miezi mitatu kutizama kiwango cha tatizo na madhara yake, wanapimwa mpaka akili kuona je, dawa zina madhara gani na kadhalika. Lakini ukitizama nchi zetu unaona kabisa inaweza ikachukua miezi 3 mpaka 6, hasa miezi 6 bila kuwa na taarifa sahihi ya afya yako. Sasa tofauti ya muono wa mtazamo, yani mtazamo wa kutatua tatizo la mwanadamu linahitaji dira au vipimo. Kwa mfano, unatumia dawa ya tumbo hadi lini? Jibu lake ni kipimo kinachoonesha ukubwa wa tatizo na upunguaji ukubwa wa tatizo. Kwa maana ukila dozi moja linaweza likatatua matatizo yako ya tumbo kwa muda fulani, kwa kiwango fulani. Huwezi kuona kwa kubahatisha. Lazima kuwe kuna kitu kinachokuonesha tatizo limefikia wapi na mwisho wa tatizo ni wapi. Kama utatumia dawa kwa muda wa miezi 6 pasipo kujua ukubwa wa tatizo linaondokaje na unafanikiwaje, bado kuna tatizo kwa mtazamo wa kuendelea kutatua matatizo yanayowakabili watu weusi na mtazamo wa kutatua matatizo yanayokabili watu weupe katika nchi za kimagharibi na nchi za Kiafrika. Mitazamo na upeo wa kufikiri katika kutatua matatizo uko tofauti sana sana. Unaweza ukajiuliza tatizo ni nini? Kila mtu ana uelewa wake. Kuna wanaoona tatizo la mifumo ya kielimu, na kuna mtu mwingine anaona kabisa kama Waafrika bado hawajapata uhuru wa kiakili. Kila mtu Mungu kampa upeo wake wa kuweza kujua changamoto zinawakabili wa Afrika katika kutatua matatizo yanayowakabili au kuendea safari ya kuyatatua matatizo yanayowakabili. Changamoto ni nyingi mno. Hii inatoa tofauti kubwa sana. Sasa kama sio nguvu za Mungu, tutakuwa na matatizo makubwa sana.
Kwa nini tutakuwa na matatizo makubwa sana? Kutokana na kuzalisha wataalamu. Nilikuwa nasoma ripoti moja kwenye mtandao wa Facebook, madaktari wanaozalishwa hawana uwezo bora, yaani uwezo wao si mkubwa hivyo. Sasa unajiuliza, anayezalisha madaktari na anajua madaktari uwezo wao si mkubwa, anajua anachofanya? Na bahati mbaya siku moja nilisikia kwa masikio yangu kwenye redio, profesa anasema wanafunzi wanaozalishwa hawawezi kukabiliana vizuri na soko la ajira. Tatizo ni anayezalisha au tatizo na anayezalishwa? Sasa bahati mbaya tukapata bahati mbaya, na Mungu asitujalie, tukapata korona hii mpya ambayo imeingia Uingereza katika mataifa ya wenzetu, na sisi tunawezaje kuwa na mbinu mbadala au tumewaandaje wataalamu wetu kuwa na uwezo mbadala wa kuweza kukabiliana na kila kinachoingia katika safari ya kupambana na kutatua matatizo yanayotukabili katika safari ya maisha. Ukitizama mtazamo huo wa Afrika jinsi ulivyo, ukatazama na mtazamo wa wenzetu, utaona sisi bado hafifu na tuko nyuma sana. Kwa kuna kila sababu ya msingi kubadilisha utaratibu wa fikra, yani kubadilisha mtazamo wa fikra. Na ni lazima ujue anapoongea mtu kwa nini anaongea hivi, ni uhalisia au kuna kitu gani kinachompelekea kuzungumza haya. Nilikuwa namuona mwanachuoni mmoja Kenya nafikiri, kwa nini imani fulani iko nyuma katika kufikiri. Mi nafikiri tatizo la kufikiri si la imani fulani. Hata kama nikibahatika kukutana naye nitamuuliza ni kwa nini amewaza kusema imani fulani, wakati wa Afrika wote ukitizama Kenya, ukitizama Uganda, ukitizama Rwanda, ukitizama Burundi na hizi nchi za Kongo na kadhalika, kuna tofauti tofauti ndogo sana za miongozo ya utendaji kazi katika masuala ya maisha, katika safari ya maisha, katika kila sekta unaona hivyo. Ila utagundua tu kuna imani fulani inabebwa na wenye imani hiyo kutokana na nguvu fulani ya utawala. Lakini kiwango cha kufikiri cha Waafrika kinataka kushabihiana, kwa sababu kwanza tulikataa kujiamini, na kilichotokea ni kutupa taaluma zetu na kuishi kwa taaluma za wenzetu, kwa maana ya wenzetu wana kazi yao ni kuvumbua na kutufundisha, na sisi tunaimba kama kasuku kile ambacho tulichofundishwa na wenzetu, na sisi tunajiona ni bora na kuwa wataalamu. Wakati nakutana na wadau Ifakara Kibaoni pale, mzee mmoja ananiambia, Tiara Msigwa, utapata wakati mgumu sana kwa sababu sisi tunataka kuishi kwa ndoto za Wachina au kwa ndoto za Wajapani. Waafrika kama Waafrika ndoto zao ni ngumu. Asilimia kubwa tunakopi utaratibu wa wenzetu katika kutatua matatizo yetu. Ukitazama viongozi wengi, wasomi wengi, ukiwatizama, ukiwasikiliza, unaona kabisa huyu anakopi mtu fulani, huyu ana mawazo ya mtu fulani. Yeye kama yeye kuja na suluhisho sahihi katika jambo au kutengeneza barabara sahihi peke yake ambayo anaiamini ni barabara njema na nzuri aliyoianzisha yeye, ni ngumu sana. Ni wachache mno na kwa kiasi kidogo sana. Mazungumzo yangu unaweza ukafikiria yana mtazamo fulani wa kisiasa, hapana, wala hayashabihiani kabisa hiyo kitu. Ninachotaka kuzungumza ni kuonesha kwa nini sisi tuliamua kuendelea kujifunza ni namna gani mwili hautonasa au damu haitonasa katika vipimo ambavyo si vyetu ambao tulivianzisha sisi.
Tunatengeneza dawa ina uwezo mzuri wa kumsaidia mtu katika safari ya afya yake, afya ikaimarika na madhila na shida zilizokuwa katika mwili wake zikaondoka, lakini hatujawa na uwezo wa kutengeneza kipimo, tunatumia kipimo cha mtu mwingine. Kwa maana hiyo tunakwenda kuoanisha mawazo ya mtu mwingine. Tukaona hapana, ni kugonganisha mawazo mawili pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Lakini kwa sababu Waafrika wenzetu wameamini hawa ndio wataalamu na ndio wamewapa nafasi kubwa sana, kiasi kwamba kila kinachotoka nje ndio kitu bora na ndio kitu kizuri, na watu wameelewa hivyo na wameamini hivyo, inalazimika sasa tutafute ni namna gani ya kuifanya damu isiwe inapatikana kwenye kipimo husika ili kumnusuru huyu mtu. Huwezi kumfanya mtu achukue miezi 6 mpaka mwaka ndio aweze kujua ana virus kiasi gani, ana CD4 kiasi gani, ini liko vipi, figo liko vipi, ndani ya miezi 6. Yani ndani ya miezi 6 ni muumini wa kula dawa tu mpaka miezi 6. Huenda labda ni kwa sababu ya vipimo ghali au kwa sababu ya kipato au nini, lakini kwa nini asile dawa mwezi mmoja akawa huru? Kumnusuru mtu wa namna hii ni kujaribu kugundua wazo la alotengeneza kipimo lengo lake ni nini. Ni lazima ujue mtu anasema dhamira ya kusema ni nini. Usichukue yale anayoyasema. Ndio maana tukaona kuna kila sababu ya msingi kuwasaidia watu waliopata maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Lazima tupoteze taarifa zinawapelekea wao kuonekana ni positive. Mtazamo wa kufikiri ndio mazungumzo yangu ya kwanza nilianza nayo, na nimekuja kuonesha namna gani mtazamo wangu kuanzisha barabara ambayo haijapitiwa na wataalamu wetu wa kimagharibi, kwa sababu waliaminishwa wao kuwa mtu ukiwa positive huwezi kuwa negative. Walifundishwa wao mwili una kawaida ya kuweka kumbukumbu, kwa hiyo utaendelea kuwa na kumbukumbu hiyo milele milele mpaka utakapofariki, na wakaamini hivyo pasipo shaka aina yoyote ile, na wakaendelea kuamini virusi vitaendelea kuwepo maisha yako yote. Ukishakuwa ni mtu wa HIV basi utakuwa HIV milele, na watu wakaamini hivyo pasipo kufanya research ya kutosha kwa wale wakufunzi wao waliowafundisha. Je, kauli hizi zina ukweli kiasi gani? Zina madhara yapi katika jamii yetu ya Kiafrika? Lakini kwa sababu ni akili kuambiwa, tunaamini kila kizuri na kila kauli nzuri na kila jema linatoka nje ya utaratibu wa Afrika, kwa wenzetu, na ndio wamesoma zaidi na ndio wataalamu zaidi, yani kila kitu ni wao, ni wao. Sisi kazi yetu ni kutumia, na wataalamu wetu kazi yao ni kutengeneza kilichotengenezwa na wenzetu. Ndio maana tukaamua maksudi timu ya 4A9 ni lazima tutafute suluhisho la kuhakikisha mtumia dawa ana kikomo cha kutumia dawa. Najua madhara yake ni makubwa. Unapoleta ufumbuzi wa tatizo, tafsiri yake unaua soko lililokuwepo mbele. Kwa hiyo una changamoto kubwa sana ya kuweza kupambana na mfumo na mtazamo wa watu wengi ambao wenye kipato kikubwa na wenye mamlaka makubwa. Bahati nzuri tuliokuwa nayo sasa, anaotawala sasa Tanzania anataka watu wabadilike kimtazamo. Na moja ya kubadilika kimtazamo ni kujifunza kifikra ni namna gani unaweza ukatoka hatua A kwenda hatua B pasipo kumlalamikia mtu. Unapoteza muda mwingi kulalamika. Ule muda unaopoteza kulalamika ungetumia kufikiri namna gani unaweza kutoka hatua A kwenda hatua B.
Ninafikiri na ninapenda sana kumwomba Mungu kila ninapopata nafasi chache, wakubwa wakiamua kwa dhati kusitisha misaada ya ukimwi, na hasa kipindi hichi wao wanapambana na tatizo kubwa la korona, nafikiri nchi za Afrika hazitokuwa na uwezo mkubwa sana wa kukabiliana na changamoto za maambukizi mapya ya virusi, kwa sababu muda mwingi tulijibweteka kwa kutegemea misaada kutoka kwa wale ambao tunaamini wana uwezo mzuri wa kufikiri na wana uwezo mzuri wa utendaji kuliko sisi. Sasa kuna mtu amekula ARV miaka 10, kuna mtu amekula ARV miaka 5, kuna mtu amekula ARV mwaka mmoja. Anapoacha kula ARV ghafla, aidha kwa kuzikosa, na tusiombee dua wakazikosa, au kwa namna yote ile, pasipokuwa na mwongozo mzuri, tafsiri yake anakwenda kupoteza safari ya maisha pasipo njia yote ile, yani pasipokuwa na msaada wote ule. Na hili mtalikumbuka kama utafuatilia sana, utatizama mzee wa Loliondo. Watu wengi walioacha dawa ghafla kwa sababu ya imani ya dawa hile, wengi walipoteza maisha. Hili linaonyesha ni namna gani wakufunzi wetu bado hawajakuwa madhubuti zaidi katika kupambana na masuala mengi yanayokabili maradhi katika bara la Afrika. Kumbuka nukta yangu ya leo ni mbili tu, mitazamo ya kufikiri na kuendea namna ya kutatua matatizo katika changamoto zile ambazo zipo kutokana na kile kilichotokea katika safari ya maisha. Nikachukua mfano wa corona, namna gani wenzetu wanavyopambana na corona, namna gani bara la Afrika linavyopambana na corona. Tuna wataalamu wengi, tuna PhD wengi sana, kila mwaka wanazidi kujaa. Kuna master wengi kila mwaka, kuna shahada chungu nzima kila mwaka wanamaliza. Lakini tunawezaje kukabiliana na changamoto zinazokuja kwa ghafla na zile zilizokuwepo kwa muda mrefu? Hii ndio ilikuwa mada yangu ya leo, na nikaonesha namna gani nilivyotafuta ufumbuzi na naendelea kutafuta ufumbuzi. Nafanikiwa kwa asilimia kubwa, na changamoto ni uelewa na vipimo, lakini njia niliyochagua naamini ni njia nzuri zaidi na kuleta utulivu wa kifikra zaidi kwa wale watu ambao wanaishi na maisha ya virusi vinaoleta ukimwi. Leo nilijaribu, mama mmoja alikuwa anapima virus, anapima katika hichi kipimo cha je ni positive au negative, kwa maana je ni mistari miwili au ni mmoja. Mama huyu tokea aanze kugundulika yeye ni positive, mistari yake ilikuwa imekoza sana, na aliniona kwenye YouTube akanifuatilia, nikaanza kumpa maelekezo, maelekezo, na kila baada ya wiki tunakutana. Leo tumechunguza kipimo chake alichopima leo, na mimi nafarijika sana hii sheria mtu kujipima imetoka, yani ni huru mtu kujipima mwenyewe, inasaidia. Ukitizama boksi lile, ukitizama yule mtaalamu aliotengeneza vipimo vile kwa maelezo aliyoeleza, unaona kabisa kumbe inawezekana kutoka mtu mstari uliokoza hadi kuwa nasari, yani kuwa mwanzo, ndo kama vile mtu anaanza. Sasa kama kuna uwezekano huo, kunashindikanaje kumalizia hilo? Ndio maana tunasema ili kuleta faraja, ameondoka na furaha kubwa sana ndani ya nafsi yake. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake lile wingu la kifikra, ile kauli ya kusema haiwezekani kwake imeanza kupotea, na anaamini walitaka kukatisha maisha yake pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo ni vyema tukajaribu kujiandaa kisaikolojia. Namna gani tunaweza kukabiliana na changamoto za matatizo na kuyatatua matatizo bila kuvaa suti na kwenda kuomba wenzetu. Kuomba hakukatazwi, lakini lazima upeleke vijana wako Wakajifunze, wawe na mbinu tofauti tofauti ya kuweza kukabiliana na changamoto za kila tatizo linalojitokeza na kulipatia ufumbuzi na mkabaki salama. Ndio tulivyoona ndugu zetu China wakati walipopata corona, wamejitahidi kufanya kila linalowezekana na wameonyesha uwezo mkubwa sana wa kujenga hospitali kwa muda wa wiki moja na kuweza kukabiliana na changamoto hiyo. Lakini vile vile tunaona mataifa mengine yanavyoweza kukabiliana. Ni vyema na mataifa ya Afrika yakajiandaa hivyo kuwa kila linalotokea ni namna gani wanakabiliana nalo kwa kutumia nguvu zao za ndani kuliko kuvaa suti na kuongea lugha ya mtoto wa mwanaume mwenzako ukaiona ndo lugha ya kitaalamu kuliko lugha ya mdengereko au lugha ya Machame au lugha ya mtu mwingine ambaye ni Mdigo wa kwenu au Msambaa na kadhalika. Tunaweza kupiga hatua kama tutajua tulipotoka, tulipo na tunataka kwenda wapi. Inawezekana ikawa hujui ndoto ya taifa lako ni nini, lakini wewe ni mtu mwenye akili timamu, unatakiwa kujua ulipotoka ni wapi, ulipo ni wapi na unakwenda wapi. Wapi umekosea na kwa nini umekosea. Mwaka unakwisha, unajipangaje ili usikosee na uweze kwenda vizuri zaidi katika safari yako ya maisha, hasa katika kujikinga na maradhi ya kuambukiza, hata maradhi mengine, lakini kuwa makini katika safari yako ya maisha ili uweze kwenda vizuri zaidi. Sisi watu wa 4A9 tuliamua kwa dhati kuhakikisha tunawezaje kupoteza au kupata jawabu kwa mtu aliyekuwa positive na hatimaye kuwa negative. Haimaanishi hatushughulikii mambo mengine, tunashughulikia mambo mengine na yanaonekana kabisa kwa wazi ufanisi wake na utendaji wake kutokana na watu wanavyotumia 4A9 na tija unaoipata. Leo mtu anakuambia bwana, mimi kila 4A9 inanisaidia mpaka tezi dume, mimi kila 4A9 inanisaidia madonda ya tumbo, mimi kila 4A9 inanisaidia kansa. Kuna vitu vingi ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo mifumo ya kisera katika nchi za Kiafrika ikibadilika baada ya kujitambua kuwa tulikosea kwa kuthamini sana mifumo ya watu wengine kuliko mifumo yetu, ni mwanzo mwema wa kuanza kupiga hatua. Napenda kusema kuchelewa kufika sio sababu ya kushindwa kufika unapotaka kwenda. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TRC. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja. Imarisha afya yako na dawa ya 4A9.